Hapa ni kituo cha afya Gumanga katika wilaya ya Mkalama. Mradi huu ulitekelezwa kwa fedha za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka wa fedha 2021/22 serikali ilitoa shilingi milioni 500, lakini hili jengo la OPD limeishia hapa. Kama tulivyoona, kuna zile wodi ambazo zenyewe ndizo zilikamilika kwa japo kwa tabutabu. Hili jengo halijakamilika mpaka leo hii na haijulikani hatima yake. Serikali imetoa fedha, serikali kuu, lakini halmashauri wameshindwa kuweza kukamilisha mradi huu mpaka leo hii, haifahamiki kwamba utakamilika lini. Milioni 500 iliyotolewa maeneo mengine wanakamilisha vituo. Kwa hiyo tunahitaji kujibu hili swali, hili jengo litakamilika lini? Ni swali hili ambalo wanapaswa tuambie halmashauri ya wilaya ya Mkalama. Serikali ilileta shilingi milioni 500 kwa ajili ya kujenga kituo hiki cha afya cha Gumanga mwaka wa fedha wa 2021/22, lakini kama tunavyoona jengo la OPD limeishia hapa na milioni 500 zimekwisha. Ilikamilika tu kwamba zile wodi pamoja na jengo la maabara kichomeateka kule ambacho tumeona hata njia hakuna. Hatima ya haya majengo haifahamiki ni lini. Kumejengeka utamaduni, watu wanaletewa fedha lakini hawazitumii vilivyo, alafu na miradi haikamiliki. Huu mradi kama huu toka 2022 mradi umeishia hapa hivi. Ukiwauliza wanasema watapeleka maombi maalum ya serikali. Serikali inajitahidi sana, serikali kuu, lakini watendaji wetu ni tatizo. Hapa kituo chetu mmeshakamilisha Eh?
Bado? Bado hatujakamilisha.
Tatizo ni nini?
Jengo la theater na Jengo la theater.
Eh? Jengo la theater halijakamilika. Haya mabomba yanafanya nini hapa toka wakati ule? Wewe ni mgeni of course. Eh?
Hajatolewa bado.
Yaliletwa mwaka gani?
2022 kama sijasahau.
Wewe umeajiriwa mwaka gani?
23.
Wewe 23 umeyakuta haya mabomba haya? Una hakika umeyakuta? Kituo kwani kimejengwa mwaka gani?
2021
2021 22 ndipo kilianza kujengwa kituo cha afya Irunda. Na wewe umeyakuta haya mabomba haya? Ndio hizi tiles hizi bado hamjazitumia hizi kwa ajili ya mtazamaji unaweza ukaona kwamba hizi ni tiles toka mwaka 2021 22 ziko hapa hazijafanyiwa chochote kile, si ndio? Zote hizi na hizi ni nini zile skirting, wewe umezikuta eh? Haya yote haya si mabati yalibaki haya yote haya mabati, vifaa hivi walijenga wakati ule eh? Na hii mashine ya kufulia ililetwa mwaka gani? Hii mashine ya kufulia, mashine ya kufulia nguo ililetwa mwaka 2024 daktari, na haijaanza, haijawahi kutumika, imekaa tu hivi hivi. Mashine ya kufulia nguo ilinunuliwa shilingi ngapi? Milioni 24. Kwa hiyo zimetupwa hapa halafu haitumiki. Kwa nini haitumiki sasa? Wanasema Jengo lake halijakamilika, liko wapi?
Haijakamilika bado.
Kama tunavyoona tumezungukia kituo, majengo ya kituo cha afya Irunda hapa kata ya Irunda hapa katika kijiji cha Irunda wilayani Mkalama. Serikali ilitoa fedha mwaka wa fedha wa 2021 22 shilingi milioni 500 ili kujenga kituo cha afya kuboresha huduma za upatikanaji wa afya katika kata hii, lakini kama tulivyoona majengo mbalimbali hayajakamilika mpaka leo hii. Walishakuja wakuu wa mikoa hapa, nilishakuja mimi mwenyewe mkuu wa wilaya hapa, tumepeana maagizo na ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mkalama toka mwaka 2023 nilipohamia hapa mpaka leo majengo hayajakamilika na yanaanza kuchakaa. Milioni 500 thamani yake ionekane. Maeneo mengine watu wanakamilisha kuweza kujenga vituo vya afya kwa shilingi milioni 500 hapa nchini. Kwa nini Mkalama hawakamilishi? Ni swali la kujiuliza. Tunahitaji kuchukua hatua dhidi ya wote ambao walifanya hujuma dhidi ya haya majengo kutokamilika. Kwa nini kwingine wakamilishe? Ni swali ambalo linahitaji kuweza kujibiwa. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wasaidizi wake walio na busara wakaleta milioni 500 mwaka wa fedha wa 2021/22 mradi huu ukaanza kutekelezwa, lakini umekwamia hapa na hatima yake haieleweki. Tunahoji na tunataka kuona hatua zinachukuliwa Dhidi ya wote ambao walihusika kukwamisha mradi huu usikamilike, lazima hatua zichukuliwe. Hivi ni vifusi ambavyo vimetolewa humu ndani kwenye majengo haya ambayo walikuwa hawajaweka mawe, walikuwa wameshamwaga na zege kama kawaida. Chote hiki ni kifusi hiki katika majengo hapa. Tuko katika kijiji cha Singa ambako serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetoa shilingi milioni 302,200,000 kujenga shule mpya hii hapa karibu na shule ya sekondari Grace Mesaki. Haya mawe yameletwa baada ya kuwa tulikuja hapa ili kuweza kuhakikisha kwamba yanawekwa chini. Wameendelea kuleta mawe na hivi ndio vyumba. Mafundi, habari zenu, pole na kazi. Hukote ndio wanaanza kupanga mawe namna hii. Hapa kuwa na mawe katika shule hii ya msingi hapa Singa, ambayo sijui wataipa jina gani, ni shule mpya. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ilitoa pesa shilingi milioni 302,200,000 ili kujenga madarasa yote haya, hawakuwa wameweka mawe. Tunajenga vyumba nane, kati ya vyumba nane vya madarasa vyumba saba hawakuwa wameweka mawe, na hivyo tumewabana, na ndipo ilipopelekea Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI kutoa maelekezo ya kwamba wote waliohusika waweze kuchukuliwa hatua, na akamsimamisha kazi ya afisa utumishi pamoja na mhandisi wa halmashauri hii. Ngoja fundi eh? Huku mawe wameweka kwa mujibu fundi, subiri kidogo. Kwa mujibu wa fundi anasema kwamba hapa wamekamilisha kuweza kumwaga mawe. Nimekuja kuendelea kufanya ukaguzi ili kuona iwapo maagizo ya Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini pia na yale niliyokuwa nimetoa iwapo yanatekelezwa. Wa ujenzi wa shule mpya ni kijiji cha Singa katika mradi wa ujenzi wa shule mpya. Hiki ni chumba cha nne, bado hawajapanga mawe ikiwa ni siku ya nne toka Mheshimiwa Naibu Waziri alipokuwepo. Unaweza ukaona hawa watu ni wajanja wajanja. Walipopata taarifa siku mbili kabla ya ziara ya Mheshimiwa Naibu Waziri, kasi ilikuwa kubwa ya kupanga mawe, lakini ameondoka. Nimekuja hapa jana na leo nimekuja, hali ndiyo hii, mawe hayajaletwa ya kutosha. Kama tunavyoona, tunaendelea na ziara ya kuweza kupitia miradi mbalimbali iliyokwama na hata miradi mipya. Huu ni mradi mpya wa ujenzi wa shule mpya ya msingi katika kijiji cha Singa hapa karibu na shule ya sekondari Grace Mesaki, ambako Mheshimiwa Reuben Kwagilwa, naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu tawala za mikoa na serikali za mitaa, alifanya ziara na kuweza kuwasimamisha kazi watumishi wawili ambao mmoja ameshindwa kuwa anachukua hatua za kinidhamu kwa maana afisa utumishi, halafu matokeo yake watu wamejenga utamaduni wa kutokufanya majukumu yao vile inavyotakiwa. Tatizo likuwepo, watu walikuwa wamemwaga zege kwenye sakafu bila ya kuweka jiwe hata moja, na wakawa wanadanganya kwamba wameweka mawe. Tulipotindua tukakuta hakuna mawe. Nimekuja kufanya ukaguzi kwenye mradi huu ambao unaigharimu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kiasi cha shilingi milioni 302,200,000. Fedha nyingi hizi serikali inatoa chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini watumishi wachache ambao wanakosa uadilifu na uaminifu wanafanya uchakachuaji. Hii haikubaliki na lazima tuchukue hatua. Hapa ni shule ya sekondari Kisubiu. Mradi huu ulianza kutekelezwa mwaka 2022, 2021, 2022, mradi wa shilingi milioni 470. Twende tuangalie jinsi ambavyo majengo kadhaa hayakukamilika. Kama tunavyoona, hili ni moja ya jengo lililojengwa toka mwaka 2021 22. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitoa milioni 470 kujenga shule hii mpya kipindi hicho. Hili ni jengo sijui ni maabara, ni maabara hii limeishia hapa.
Twende.
Hii ni moja ya maabara kama unavyoona, na mitaro ipaka imeanza kuziba kama unavyoona hapa, eh? Jengo limeishia hapa. Twende jengo jingine hili hapa. Yote haya majengo kama unavyoona, nakuja hapa, nasimama hapa. Hili ni jengo hili nalo limeishia hapa.
Kama tunavyoona maabara zote hizi, majengo hayajakamilika. Haya yote haya yamejengwa toka mwaka wa fedha 2021 22. Leo ni mwaka 2026, hatima yake haifahamiki. Watu tukinyosha vidole, watu wanasema wanaonewa. Mkuu wa shule, habari yako? Leo tumekutembelea, njoo.
Asante.
Na hizi ni maabara.
Ndio maabara.
Hivi wanakwambiaje kwamba watakamilisha lini? Njoo simama hapa. Wanakwambia watakamilisha lini haya majengo haya?
Hapana, sijapata taarifa yoyote na sijui chochote kwa kweli.
Kwa hiyo yako hivi hivi toka mwaka 2021 22 yalivyojengwa mpaka leo Januari 2026.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa watoto maabara, mambo ya maabara hawajui kabisa.
Pia vifaa vipo tunatumia darasani.
Mafunzo darasani maabara hawajui. Ile ya physics kule chini, alafu hii ya biology na kemia.
Ndio.
Kama tunavyoona hii ndio hali. Milioni 470 zilitolewa wakati huo mwaka wa fedha 2021 2022. Watu wamekaa wameamua kutelekeza miundombinu hii pasipo kufikiria namna gani ambavyo itakamilishwa, lakini milioni 470 ilikwisha. Je, thamani ya fedha ilikuwepo? Mimi nina mashaka. Wapo watu wanasema mkuu wa wilaya kumwambia naibu waziri kwamba tuna wahandisi wa ajabu na watumishi wengine ambao hawachukui hatua za kinidhamu dhidi ya watumishi ambao wakamilishi miradi. Wanasema mkuu wa wilaya ni mkorofi, amewachongea. Sasa nataka tuone, je, yale ambayo tumemweleza kiongozi huyo ni uongo? Huu ni miongoni mwa mradi ambao umekwama toka mwaka wa fedha 2021 22. Hii ni maktaba, jengo la maktaba katika shule hii ya hivi karibuni ya Kisubiu. Imeanza mwaka gani kuchukua watoto?
2023.
2000 toka 2023, lakini jengo hili lilijengwa toka mwaka 2021 22. Kakamilika 23 wakachukua watoto. Miundombinu imetelekezwa iko namna hii. Chukua nani yote hii. Tena angalia buibui mpaka umetanda. Rangi imeanza kuweza kubanduka banduka kama tunavyoshuhudia hivi. Jengo halijatumika, fedha ya serikali imepotea. Iko wapi thamani ya fedha? Mimi kama mkuu wa wilaya inaniuma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa fedha chini ya Wizara ya Fedha ili watoto wa Tanzania hapa wilayani Mkalama waweze kusoma, lakini wataalamu wetu wa halmashauri ya wilaya ya Mkalama hawajali, hawathamini. Kote kule unaweza kuangalia, hamna cha dirisha wala nini, kote hapo unaangalia hivi yote. Ziara ya uchunguzi ili kusudi kuweza kuwaonesha viongozi na watu mbalimbali waweze kuona kwamba sio kwamba tunawaonea watu wala sio kwamba tunawachongea, bali kumchongea mtu ni kumsemea uongo. Haya tunayozungumza ni ukweli ulio bayana.